Mtazamaji wa DW katika mitandao yetu ya kijamii, leo hii tupo hapa mjini Berlin na makususi kwa mkutano ambao wanaita wa majadiliano au nikisema wa mashauriano ambao unahusu kwa upande mmoja serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na upande mwingine serikali ya Ujerumani na taasisi zake, na huko Tanzania pia kuna taasisi zake. Msikilizaji au na mtazamaji, moja kwa moja tunaye kiongozi wa msafara huu kutoka Tanzania ambaye ni waziri wa fedha wa jamhuri hiyo, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Yeye jina lake bila shaka kwa Watanzania wanalifahamu sana. Kuna mambo mengi kutokana na wizara hii anayoongoza inamgusa kila mmoja katika sekta yake. Ikitokea kwa mfano unga umepanda, basi bei anatajwa Mheshimiwa Waziri. Ikitokea tozo na vitu vingine, basi waziri. Na kwa hiyo kwa jina lake, kwa vile anamgusa kila mtu, basi ndio imekuwa waziri maarufu kwa wakati huu. Mheshimiwa Waziri, karibu Ujerumani.
Asante sana, asante sana.
Mheshimiwa Waziri, umekaa hapa au umekuwepo hapa kwa takriban siku 5 za majadiliano na mahususi ukiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ujumbe ambao umebeba viongozi wakubwa wakiwa makatibu wakuu kutoka pande zote mbili, Zanzibar na upande wa bara, wa idara mbalimbali, kwa mfano taasisi, mamlaka ya maji ya Zanzibar, viongozi wa ngazi ya juu katika Wizara ya Maji na kwingineko, sheria. Sasa watu watataka kujua ujumbe mkubwa huu umekuja Ujerumani kwa nini?
Ya, nashukuru tumekuja hapa, walitangulia wenzangu timu ya wataalamu na mimi nimekuja takriban kushinda jana. Na kusudi kubwa ni kukamilisha majadiliano na kusaini makubaliano ya ushirikiano ambapo kwa kila miaka miwili huwa tunafanya utaratibu huo, na kwa sasa kutokana na ushirikiano kuwa bora zaidi, wenzetu waliridhia kwamba tufanye kikao hiki baada ya mwaka mmoja, ambapo baada ya fedha ambazo walitoa mwaka jana tumekuja tena kusainiana makubaliano mapya ambapo ndo tunakamilisha hivi ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye utekelezaji wa makubaliano haya ambayo tunayafanya, na fedha tutakazopata kwa kiwango kikubwa zinaendelea kukamilisha kutekeleza miradi ambayo katika ushirikiano uliopita tulikuwa tunashirikiana kwa maana ya sekta zile ambazo zilikuwa zinanufaika, ambapo utaona kama ambavyo mwaliko wao ulivyoelekeza. Tumeambatana na watendaji wakuu kwenye sekta ya maji, maliasili, afya, pamoja na taasisi ambazo zinaangukia ndani ya sekta ya maji, lakini pia na masuala ya sheria ambako tunaongelea masuala ya uboreshaji wa masuala ya utawala bora.
Dr. Mwigulu, unapokuja Ulaya na ujumbe mkubwa kama huu, fikra za watu wa kawaida wanasema hawa wanaenda kutafuta hela. Bila shaka ndo msingi wa safari yenyewe, lakini hoja nyingine kwamba wakati huu iliyopo ni kwamba deni la taifa. Kabla sijaenda katika swali, kwanza deni la taifa likoje, limesimama wapi kwa wakati huu? Linasema mengi mitandaoni huko.
Deni la taifa ni himilivu na kwa kiwango kikubwa sisi kama taifa katika ukanda wa Afrika Mashariki na SADC, sisi ndo takwimu zetu za deni la taifa ziko bora ukilinganisha na nchi zingine zote. Sisi ndo tuna deni la taifa himilivu, na juzi taasisi ya Moody's ambao ni magwiji wa kufanya tathmini za madeni ndo walitoa sifa hiyo kwamba deni la taifa la Tanzania ni himilivu na liko kwenye positive outlook. Yani ni nchi ambayo imekuwa rated kwenye nchi ambazo zinaweza zikakopa na zikalipa. Kuna nchi ambazo zilishafika hatua ambazo haziwezi zikakopesheka. Na sisi tunatekeleza miradi ya kimkakati ambayo utekelezaji wake unategemea fedha nyingi za mara moja ambazo njia mojawapo ambayo unaweza ukapata ni kwa kutumia kukopa, lakini miradi hiyo ndio itakayochochea Na kuchachua uchumi ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji, na ndicho ambacho kinaipa sifa Tanzania kwamba mtazamo wake kwenye masuala ya madeni sio nchi ambayo iko kwenye tishio la masuala ya kimadeni.
Ndio tunasimama hapo, la kiwango gani, na sio kwamba linapanda kwa kasi kama inavyoelezwa katika kipindi hiki na hasa katika awamu hii. Wewe waziri wa fedha.
Halijapanda kwa kasi, na ingekuwa imefanyika mikopo mipya mingi ndo ungeweza kushtuka. Lakini wale wanaotaja wanaenda kwenye namba tu, wanasema namba hii imeongezeka, lakini msingi wa namba hiyo kuongezeka ni kuendelea kupokea kwa mikopo. Na mikopo yenyewe ni ya miradi ambayo ni endelevu. Kwa mfano, fedha ambazo zilikopwa za reli ilipokuwa inaanza kujengwa Dar es Salaam kuja mpaka Dodoma, Makutupora ambayo ni mbele kidogo ya Dodoma Singida, fedha zake hazikuingia ndani ya mwaka mmoja wa fedha, zinaingia zinapokelewa kufuatana na utekelezaji wa miradi, kwa sababu tunalipa per certificate. Yani unasaini mkataba wa mjenzi, unasaini na mkataba wa financial syndication hiyo. Kwa hiyo yule wa upande wa fedha hazitoi zote fedha na kumpa anayejenga, anaendelea kumpa kadri anavyojenga, lakini kadri anavyompa, kwa sababu fedha hiyo ni ya mkopo, inaendelea kuongezeka huku kwenye deni. Na hata za juzi tulizo saini kwa ajili ya lot 3 na lot 4 na lot 5 hazitoki siku moja wala hazitoki kwenye mwaka mmoja wa fedha. Ataendelea kutoa kadri mjenzi anavyojenga, na kadri anavyotoa kwenye stoku ya deni kunaongezeka. Hicho ndicho kinachowafanya watu waone mbona deni limeongezeka. Limeongezeka kwa muda huu kwa sababu ndo sasa mradi umeendelea kutekelezwa, wa Morogoro umekamilika, Morogoro Makutupora zaidi ya 80%, na huku kwingine kunaendelea. Hicho ndicho kinachofanya unaendelea kuona takwimu za deni zinaongezeka, na ndio maana kuna wakati deni liliongezeka hata kabla serikali ya awamu ya sita haijakopa.
Dr. Mwigulu Nchemba ni mchumi, lakini kingine zaidi ni mwanasiasa. Kwa hiyo kila unachomuuliza anaweza kukitolea ufafanuzi kwa kiwango kikubwa zaidi ya vile ambavyo unatarajia. Waziri, Mheshimiwa Waziri, mnapokuja kwa wingi namna hii, mara nyingi mnasema mnakuja katika kusimamia au kushughulikia mikopo ya masharti na mafuu au fedha za masharti nafuu. Hapa Ujerumani mnachokifata kitakuwa msaada wa moja kwa moja, kitakuwa kinahusiana na mikopo? Ziko taasisi za kibenki kama KfW. Hebu tueleze kwa uhakika.
Kwa sasa hivi tulivyokuja, hii ni purely msaada. Hii ni grant. Mwaka jana walitoa takriban euro milioni 71, na mwaka huu tumeendelea kuwa na majadiliano, na kabla ya mwaka huo kulikuwa na majadiliano ya takriban euro 158, na huu ni msaada asilimia zote, na hata delegation iliyokuja, nusu ya delegation imedhaminiwa na wao kama sehemu ya masharti ya ushirikiano wetu.
Mmekuja katika kipindi ambacho kumekuwa na mkutano wa kilele unaendelea kwa majuma mawili mfululizo wa mabadiliko ya tabia nchi. Tanzania ni waathirika, tena waathirika wakubwa katika baadhi ya maeneo. Kisiwani kule Zanzibar, tunaambiwa sehemu ya ardhi inaondoka. Zipo changamoto ya visima vya maji safi kugeuka kuwa vya chumvi. Kuna shida ya maji Tanzania bara, Dar es Salaam ndo kadhia hiyo sasa inaendelea. Na uwepo wako hapa kuna kutaleta unafuu yoyote katika ile mipango mliojiwekea kuelekea nyumbani mnaporejea kule?
Itatusaidia kwa sababu moja ya maeneo ambayo na sisi tumeyawekea uzito ni hayo. Kwa hiyo tunaamini kwa kuwa hili na lenyewe linakuwa sehemu ya maeneo ambayo tunapanga kushirikiana, maana yake tutayaongezea nguvu zaidi. Na sio hilo tu, tunaongea pia na wenzetu waweze kuongea pia na mataifa makubwa, kwa sababu mataifa makubwa ndio kwa kiwango kikubwa pia na yenyewe yanachangia zaidi kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na hizi deterioration zingine za uchafuzi wa mazingira. Kwa tunaamini kwamba Tunaunganisha nguvu, hiyo ndo msingi wa ushirikiano.
Tumalizie, unajua kwenye mengi na kwenye wengi kama haya, na mnapokuja kwa wingi wenu kama haya, kuna mambo yanayojitokeza ndani. Sio mikutano yote ambayo mimi nimepata wasaa kuhudhuria moja kwa moja kusikia kinachoelezwa, kinachohitajika mle. Kulikuwa na changamoto zozote? Kwa mfano wafadhili, taasisi husika ambazo mmekutana nazo hapa zilikuwa zikihoji nini kuhusu Tanzania, au wasiwasi wao ulikuwa wapi?
Hii sio wasiwasi, zaidi wamepongeza hatua ambazo Mheshimiwa Rais anazichukua, hasa hasa katika masuala ya kuifungua Tanzania, kufungua mashirikiano. Wamepongeza hatua zake za kuwaunganisha Watanzania. Unaona kwamba aliunda timu mahususi ya kushughulikia masuala ya maridhiano ya kisiasa, na Rais wa Zanzibar naye aliunda timu pia ambayo inahusiana na masuala ya maridhiano ya kitaifa, na anaendesha serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hilo ni moja ya eneo wamepongeza sana Tanzania, lakini masuala mengine wamempongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendesha serikali kwa uwazi. Unapoendesha serikali kwa uwazi, unaongeza good governance na unaongeza jitihada za kupambana na masuala ya matumizi mabaya ya rasilimali. Kwa wamepongeza hiyo kama ni moja ya hatua kubwa ambayo inahakikisha matumizi bora ya rasilimali. Wamepongeza hatua ambayo ameongeza ya uhuru wa vyombo vya habari unao range kuanzia upatikanaji wa habari, utoaji wa habari, lakini pia na upashanaji wa habari, ikiwemo na kurejesha bunge live. Na wamepongeza jitihada za kuendesha uchumi kama nilivyotoka kukuelezea. Moody's pamoja na World Bank wamesifia Tanzania kuhusu masuala bora ya uendeshaji wa uchumi, ambapo licha ya COVID na mgogoro wa Russia na Ukraine, Tanzania imeendelea kuwa na mwenendo mzuri wa kiuchumi kulinganisha na mataifa mengi.
Katika uhuru wa kisiasa, pamoja na pongezi, najua unatoka chama tawala, chama chako, na rais ni mwenyekiti wa chama chako. Hawajasema lolote kuhusu wapi muongeze kidogo kasi, wapi mrekebishe kidogo kwa fikra zao na maono yao?
Wamepongeza hatua ambazo zinaendelea kuchukuliwa, na wako na taarifa kuwa hivi majuzi tu timu iliyoundwa imeshakabidhi taarifa. Kwa hiyo ni mwenendo mzuri, wanajua hatua zitakazofuata baada ya taarifa kupokelewa itakuwa ni kwenda kwenye uchambuzi na utekelezaji wa mapendekezo, hivyo hivyo na kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo wamepongeza hatua hiyo kwamba ni hatua njema na ni hatua shirikishi ambayo inalenga, ina nia njema kwa ajili
Ndio nasema barabara nzuri haikosi kasoro, pengine wanasema, au barabara ndefu haikosi kidogo kona kona. Zipi wao wamezitaja kama kona kona bado inatakiwa muongeze nguvu?
hawajaweza kubainisha maeneo ambayo wana mashaka nayo. Wanaunga mkono jitihada zinazofanyika.
Mheshimiwa Waziri, nikutakie kila la heri pengine mnaporejea nyumbani, na nikutakie kila la heri katika shughuli zenu za maendeleo ya nchi, na hasa katika kipindi hiki ambacho Tanzania inakadiriwa kuzidi watu milioni 61 kwa takwimu za sasa za sensa, na jitihada zenu za mipango ziende sambamba na pengine na idadi ya watu. Mwisho kabisa, una lolote la kueleza umma baada ya haya yaliyojitokeza kabla sijakuaga?
Sisi tunawashukuru wadau wenzetu wa maendeleo. Kama nilivyosema, Ujerumani wameendelea kuwa marafiki bora kabisa wa Tanzania, marafiki wa kutumainiwa, reliable partner, development partners, ambapo tumekuwa tukijadiliana maeneo mahususi ya ushirikiano. Na hii tuliyosema kwa mfano kama hiyo dola milioni, Euro milioni 71 ni ile ya serikali kwa serikali na taasisi zake, lakini kuna taasisi zingine ambazo si za kiserikali ambazo na zenyewe zinaendelea kunufaika na mashirikiano ya aina hii ambayo ni jambo la msingi kwa kukuza uchumi wetu na kutengeneza ajira kwa watu wetu.
Dr. Mwigulu Nchemba ambaye ni waziri wa fedha na mipango wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikizungumza naye hapa moja kwa moja kutoka Berlin, ambapo yeye na wenzake kadha wapo kwa ajili ya mashauriano, majadiliano na wenzao kutoka serikali ya Ujerumani na taasisi nyingine ambazo moja kwa moja rafiki zinahusiana kwa namna moja ama nyingine katika kusukuma gurudumu la maendeleo ya Tanzania. Nikushukuru kwa kushiriki mahojiano haya.
Asante sana, nakushukuru sana.